Jeshi la Urusi lashambulia jamii 10 mjini Sumy Oblast nchini Ukraine na eneo la Vovchansk. Afisa mmoja wa polisi afariki dunia akiwa katika zoezi la kuhamisha raia, na pia utasikia taarifa kuhusu jeshi la Ukraine kuangusha ndege nyingine aina ya Su-25 ya mashambulizi kutoka nchi ya Urusi. Kabla ya undani wa taarifa hizo, waweza kubonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe. Asante sana kwa kufanya hivyo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu. Uongozi wa kijeshi kutoka Sumy Oblast umeeleza kuwa vikosi vya Urusi vilishambulia maeneo 10 ya mpaka na makazi ya Sumy Oblast siku iliyopita au katika muda wa saa 24 zilizopita, ambapo risasi zilisikika mara 30 na kusababisha takribani milipuko 139. Jamii za Mykolaivka, Bilopilia, Krasnopilia, Verinka, Pysarivka, Asman, Sharine, Poteviles, Nobi, Novohrodivske, Hlukhiv, Saradina, Buda zililengwa zaidi na mashambulizi hayo kutoka vikosi vya jeshi la Urusi saa 24 zilizopita. Jeshi la Urusi lilikumba jumuiya hizo kwa kutumia moto wa mizinga, ndege zisizo na rubani yani drones na makombora yaliyolipuliwa kwa makombora, huku pia likiangusha mabomu ya kutosha, lakini hadi muda huu imeelezwa ya kuwa hakuna majeruhi walioripotiwa kutokana na mashambulizi hayo ya jeshi la Urusi huko Sumy Oblast nchini Ukraine. Mji wa Velika Pysarivka ulipata mashambulio mengi ambako mlipuko takribani 71 ikiwa imerekodiwa katika eneo hilo. Velika Pysarivka ambayo iko moja kwa moja kwenye mpaka wa Urusi na Ukraini imekuwa kama mlengwa mkuu wa mashambulizi ya Urusi, huku kukiwa na mlundikano wa mashambulio ya Urusi na mamlaka zimekuwa zikifanya kazi ya kuongeza juhudi za kuwahamisha watu katika mji huo, na karibu wakazi 300 wamehamishwa katika wiki hii. Mashambulizi ni suala la kila siku kwa jamii zilizo karibu na mpaka wa kaskazini mashariki mwa Ukraini na Urusi, ambapo wakazi katika makazi ya mpakani wako hatarini katika eneo hilo wakikumbwa na mashambulizi mengi kwa siku. Naye waziri wa mambo ya ndani Ihor Klymenko amesema ya kuwa vikosi vya Urusi vilifanya shambulizi la ndege isiyokuwa na rubani katika gari la polisi wakati wa juhudi za kuhamisha raia karibu na Vovchansk mjini Kharkiv Oblast na kupelekea kifo cha afisa mmoja na kumjeruhi mwingine. Gari hilo lilipigwa na ndege yenye uwezo wa kwanza kutazama yani FPV, huku polisi wawili waliokuwa ndani yao wakielekea kuwasaidia kuwahamisha raia katika eneo hilo la Vovchansk huko Ukraine. Wakati uokoaji kutoka kwa makazi yaliyoshika kasi kwa mashambulizi unaendelea, maafisa wa Ukraine waliripoti visa kadhaa vya wanajeshi wa Urusi kuwapiga risasi raia wasio na hatia katika eneo la Vovchansk huko nchini Ukraine. Ndege zisizo na rubani za Urusi zinazunguka eneo hilo daima zikiwasilisha hatari kwa timu za polisi, lakini polisi wanaendelea kuwaondoa watu kutoka maeneo hayo yenye makombora. Ihor Klymenko alisema hivyo kupitia jukwaa la kijamii la Telegram. Taarifa nyingine kutoka uwanja mzozo baina mwa Urusi na Ukraine imeelezwa ya kuwa kikosi cha jumla cha wanajeshi wa Ukraine wamesema katika sasisho la kiutendaji ya kwamba wanajeshi wa Ukraine wameharibu ndege ya mashambulizi ya Urusi aina ya Su-25 karibu na Pokrovsk huko Donetsk Oblast siku iliyopita kuamkia siku ya leo Mei 23. Hii inakuwa ni ndege ya tano ya Urusi aina ya Su-25 ambayo Ukraine imeidungua mwezi huu. Su-25 iliyoundwa na Soviet na kupewa jina la utani la Frogfoot ni ndege yenye ulinzi mkali ya mashambulizi ardhini ambayo hutoa msaada wa karibu wa hewa kwa wanajeshi wa nchi ya Urusi, lakini pia ndege hiyo huisaidia Urusi kufanya mashambulizi makali katika sehemu nyingi za mbele ya mashariki ambayo hufunika eneo kubwa la Donetsk Oblast. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo ya kuwa wanajeshi wa Ukraine waliharibu ndege ya mashambulizi ya Urusi aina ya Su-25, ambapo tangazo hilo lilisema ya kuwa mapigano bado yanasalia makali katika sekta ya Pokrovsk ya Donetsk Oblast, ambapo ndege ya hivi karibuni ya Urusi iliharibiwa pia.
Idadi ya mashambulizi katika eneo la Pokrovsk yaliongezeka na kufikia hadi 25. Hasa adui yani Urusi anajaribu kuvunja mwenendo wa kupambana na vikundi vya kushambulia na vifaa, na hali bado si nzuri, kwani matukio 9 ya mapigano bado yanaendelea kwa kasi kubwa. Asante sana kuifuatilia JMTV. Endelea pia kutembelea JMTV kila siku na kila wakati kwa ripoti zaidi kutoka uwanja mzozo baina mwa Urusi pamoja na nchi ya Ukraine. Hii ni JMTV.